Na alikuja ili tuwe na uzima, na alileta mwangaza, na ule mwangaza ni neno la Mungu, linatuangazia, linatuonyesha.
Mm.
Na wakati Yesu alitaka kupanda mbinguni, aliambia wanafunzi wake, nitawatumieni Roho Mtakatifu atakayewaongoza katika kweli yote, na huyu atayatoa kwa yaliyo yangu.
Mm. Mm.
Huyu atatufundisha namna ya kunena mbele ya watu, namna ya kutembea, namna ya kuvaa, namna ya kuishi.
Mm.
Roho Mtakatifu ndiye anaongoza watu.
Mm.
Ile ile ambayo tumekwisha kusikia na ni ile ile tutaendelea kusikia.
Mm.
Na tena tuliimba ya kwamba Yesu anauliza, nitakuta ile imani?
Mm.
Sababu gani aliuliza ile? Sababu katika dunia kuna kuja, alijua kama kutatokea manabii wa uongo ambao watapotosha watu. Je, ungali unasimama kwa lile lile neno ambalo ulihubiriwa tangu mwanzo au umekwisha kubadilika?
Mm.
Mahubiri mengi yanachanganya watu kwa siku za leo, na watu wengi wanaendea yale mahubiri, wanafuata jinsi wanasema kwa mabembelezi yao ya maneno matamu matamu ya kuchekesha watu, lakini mahubiri hayawachomi tena mioyo.
Mm.
Wakati neno la Mungu linasomwa, sherti mwanadamu asikie kabisa linamkusa. Lakini kama hausikiaki tena neno la Mungu linakukusa, ujue ya kwamba umekwisha kupotoka.
Mm.
Neno la Mungu linakuja kusudi lichome dhambi ndani ya mioyo yetu, litubadilishe, lituonyeshe njia ya kwenda mbingu. Lakini kwa siku za leo watu wanasema hatuko tena chini ya sheria.
Mm.
Hatuko tena chini ya sheria, lakini tuko chini ya sheria ya neno la Mungu.
Mm.
Neno la Mungu linatuongoza na linatusaidia katika safari ya kwenda mbingu. Ni faida kwetu, sababu linatuokoa na hukumu wa milele.
Mm.
Linatuongoza jinsi tutaishi maisha ya milele bila tabu. Hapo hatutafadhaika tena, hatutagonjwa, hatutaona njaa, hakuna kilio. Huko kwenye tutakwenda hakuna makaburi. Lakini hapa chini ya jua tunakuta mambo mengi yanayobabaisha na kusononesha mioyo yetu.
Mm.
Lakini tukikaa ndani ya Yesu, lile lile neno ambalo tulisikia tulikaze, tusiliache, tusiliangushe, tusipotoshwe na manabii wa uongo. Wanakuja kama malaika wa nuru, lakini wanafundisha udanganyifu, na udanganyifu wanaukamata humu humu neno la Mungu.
Mm.
Hata shetani wakati alimjaribu Adamu na Eva alitumia maandiko.
Mm.
Mm.
Na ndiyo maana usidanganywe, soma Biblia. Usidanganyike, soma Biblia usikilize. Wanakamata kasehemu kadogo tu kusudi wapotoshe watu.
Mm.
Mm.
Na kama haukusimama mzuri na Roho Mtakatifu, utaenda tu na maji, utaenda tu.
Kabisa.
Mm.
Lakini tujikaze, tujikaze, tusi Mungu atujaze nguvu za ushindi, tushinde dhambi, tushinde vishawishi vinavyokuja katika ulimwengu huu, na wamekwisha kuteka mioyo ya wengi.
Amena. Mm.
Utamkuta mtu iko mvitu vya vurugu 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 vurugu, na watu wanamjua kabisa, lakini wanampatia cheo kanisani, wanamtia kwenye kwaya, ni muombezi, ni nini. Ile haitatutisha.
Mm.
Anayeshika neno la Mungu na aliyefungua neno la Mungu anatuambia ya kwamba Yesu aliona mioyo ya watu na Yesu anaona ndani ya mioyo.
Mm.
Ujigeuze kuwa malaika wa nuru, lakini ndani yako umbwa ya mwitu. Yesu anakujua tu.
Mm.
Hata uvalie mavazi na dhambi ziko ndani yako, uvale mavazi za bei kali, ufanye nini na dhambi ziko ndani yako, hautatisha Yesu.
Mm. Mm.
Lakini anayetisha mbinguni na anayeheshimiwa na Mungu ni yule anayetii neno la Mungu.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Amen.
Amewaambia ya kwamba siwaandikie amri nyingine, ni ile ile neno ambalo mlisikia.
Mm.
Nuru imekwisha kuja duniani. Na hapa chini anaendelea kusema, mtu akisema Anachukia ndugu yake, huyo haiko katika nuru, lakini iko katika giza.
Giza.
Na tusishangae watu ambao wanajidai tunaenda mbingu wana mioyo ya chuki ndani yao sababu ya wengine.
Amen.
Ukimchukia mwanadamu mwenzako na unamchukia Mungu.